Asingekuwa Yesu, nisingekuwa na heshima hii. Asingekuwa Yesu, nisingekuwa na maisha haya. Wengine mlikataliwa, ulipoolewa tu hawakukukaribisha kama mke, lakini kwa sababu ya Yesu akapita na akawaachilia amani na upendo wa kipekee. Ushukuru Mungu. Kwa nini tunasahau yale Mungu ametenda katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasahau yale Mungu ametenda katika maisha yetu? Usisahau, iwe kumbukumbu kwako. Watu hawa walimhudumia Yesu na mali zao, walitoa. Leo tumekuwa wagumu kwa kazi ya Mungu, tunasahau yale matendo Mungu ameyatenda. Wengine tuko kwa sababu ya Yesu. Watu walitaka wakumaliza, watu walitaka wakuangamiza, watu walitaka wakuzamisha, lakini Yesu akakataa, na leo naishi. Mhudumie Mungu na mali yako. Mhudumie Mungu na mali yako. Kama kwa wamama wanasema tunatoa, usiwe na visababu. Kama kwa baba wanasema tunataka kufanya hii, usiwe na visababu. Kama kwa vijana wanataka wafanye hili, usiwe na kisababu. Kama ni kanisa tunataka tufanye hivi, usiwe na kisababu. Jifundishe kumshukuru Mungu. Wengine tusingekuweko, tuko kwa sababu yake. Wengine hayo maisha, angalia kule umetoka na mahali umefika, imemgharimu Bwana. Wengine tulikuwa tumekandamizwa ndani ya vifungo, hatuwezi kuinuka ndani ya vifungo, hatuwezi kusimama ndani ya vifungo, na Bwana akawaachilia rehema ya kipekee. Leo ninahubiri Injili, lazima niwe na kumbukumbu. Nilikata miwa Mumias. We, kulikuwa kolori, nikawa nimejifundisha pango nafungia hapa na kuingia kwa lori, unaanzia kwa dereva, unatembea kwa nje, ukishika ukishika mpaka nyuma, mlango wa ile lori iko nyuma, unapitia juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niwe na kumbukumbu, lazima nisiwezi kumsahau Mungu. Wengine tumesahau. Wakati unasahau mahali Mungu amekutoa, itakuwa ngumu. Mshukuru Mungu kwa wakati uliopita. Wangapi alitaka kukumaliza wakashindwa? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walitaka usiwe mtu tena, lakini Yesu akapigana nao. Wangapi walitaka watoto wako wasisome, lakini kwa sababu ya wokovu na kuliita jina la Yesu na kutumika, na watoto walisoma, walimaliza na wapate kazi kwa jina la Yesu. Tena wengine waolewa na wazungu. Nataka mke mzungu hapa mimi. Taki kujua kwa jina la Yesu. Haleluya. Watu tunasahau mahali Mungu alitutoa. Ushukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda. Uwe na shukurani zako mbele za Mungu. Mshukuru Mungu kwa wakati huu. Mshukuru Mungu katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu wakati unakuja. Maana maandiko inasema tu vizuri kabisa. Hebu acha nisome. Wacha nisome maandiko inasemaje kwa jina la Yesu. Jeremiah chapter 29 verse 11. Nini ungekuwa umenisomea kwa jina la Yesu? Lakini wacha nijisomee. Jeremiah chapter 29 verse 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mshukuru Mungu hata yale Mungu anakuandalia.
Ametuandalia mazuri siku zako za mwisho.
Yani mbele yako Mungu amekuandalia mema, amekuandalia ushindi. Angalia wewe, kila ukiamka unanung'unika, hata mbingu zinashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Simama na kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Uwe pila kwa kazi ya Mungu, maana Mungu hutumia mwanadamu.
Mungu hutumia mwanadamu. Mungu hutumia mwanadamu. Na anataka anitumie, akutumie, natumia yule, natumia yule kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu hutumia wanadamu. Wakorintho wa kwanza chapter 3 first chapter 3 nasoma verse 8 inasema, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na tabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Mungu anakuhitaji.
Kuna yule anayepanda na kuna yule anayemwagia maji, wote
wako kitu kimoja.
Katika nyumba ya Mungu vipawa haviwezi kufanana, lakini sote tunajenga mwili wa Kristo
katika jina la Yesu Kristo.
Lakini kila mmoja atapokea thawabu yake sawa sawa na tabu yake, sawa sawa na bidii yake katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu hufanya kazi pamoja nasi.
Wacha Mungu akutumie wewe, ni pila. Tumika kwa jina la Yesu Kristo. Fanya kazi ya Mungu, simama na ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Umoja ni nguvu katika jina la Yesu. Huyu anatoa 5, huyu anatoa 2, huyu anatoa 10, huyu anatoa 20, huyu anatoa 50, huyu anatoa 100, huyu anatoa 1000, huyu anatoa 2000. Tunaweka pamoja na tunasonga mbele. Sisi ni pila katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Watu wanataka mahali pazuri, lakini kugharimika pawe pazuri hawataki.
Hawataki. Lakini watu wanataka mahali pazuri,
lakini kugharimika pawe pazuri hawataki.
Lakini wanataka mahali pazuri. Tende kanisani kwetu ni kuzuri. Hata najua hujalika watu kwa maana kuna mchango. Twende kwa kanisa letu huko kuzuri. Watu wanataka mahali pazuri. Mtu, unajua mtu ni wa kujisikia. Tumeumba mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Ni kweli. Mwanadamu jisikia. Aende mahali pazuri. Watu waenda mahali pameendelea, lakini ujue kuna mtu aligharimika ndipo akaendelea. Watu taka kwenda mahali pazuri, lakini ujue kuna watu waligharimika pakawa pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Watu taka kwenda mahali kuna mambo mazuri, ibada nzuri, lakini kuna watu waliogharimika
pakawa pazuri. Hey! Hebu mtazame jirani yako, mwambie hilo neno unalisikiaje? Ongea naye na kuruhusu, ongea naye. Ongea naye.
Watu wataka mahali pazuri, lakini kupafanya pawe pazuri huwa hawataki.
Haleluya. Umemwangalia na ukamwambia, jipige makofi kwa jina la Yesu, maana umenisaidia kuhubiri. Lakini kitu muhimu sana, mimi namaliza kuhubiri.
Hakuna.
Vizuri, hata watu wakiwa 10 wakiamua, unajua kuamua ni huduma inatoka ndani, wanaweza fanya mambo makubwa sana. 20 people wakiamua kufanya kitu.